Tunamwomba ndugu yetu Kamugunda, mjumbe wa halmashauri kuu ya BAKWATA Taifa, mteule wa Mufti, kwa dakika walau mbili utusalimie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mwenyekiti wa kikao hiki, katibu wa Mufti na mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Musa Hemedi, masheikh wote wa mikoa na wajumbe wote wa kikao hiki, itifaki nimeizingatia. Binafsi kama nilivyotambulishwa, tumeungana kwenye msafara huu kuhamasisha. Lazima tuhamasishe na tunaweka maneno. Mheshimiwa Mufti baada ya kuzungumza kauli mbiu yake ya kujitambua, kubadilika na kuacha mazoea, yeye ndiye alikuwa namba moja katika jambo hili. Aliacha mazoea ya kufunga milango ya BAKWATA, alifungua milango ya BAKWATA, akaingiza taasisi tofauti na watu tofauti. Sisi tumeingia BAKWATA tukiwa na taasisi yetu ya Taawun Islamic Foundation, lakini Sheikh Kabeke naye tulikuwa naye tukiwa na taasisi yetu ya Jukusuta. Kwa hiyo Mufti aliona ni taasisi gani zinafanya kazi vizuri, akae nazo karibu na afanye kazi nazo, na ndio maana sisi tunafanya kazi na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Tutoe mfano taasisi yetu ya Taawun Islamic Foundation. Tuliona hatuwezi kuendelea kujenga misikiti kugombana na maimamu na waumini. Tumefanya nini? Tumefanya miradi ya kibenki, imeanza kufanya kazi, na katika hilo tuna ushahidi mkubwa ambao tulilazimika tupate msimamo wa serikali. Leo tuna certificate ya Benki Kuu ya kufanya biashara kama hizi wanazosema wazee, kukopa na kukopesha, tunayo certificate ya Benki Kuu. Lakini tumekwenda mbali, tumeona hatuwezi kukaa ndani ya msikiti tu, twende nje ya msikiti, kwa sababu kwenye msikiti Sheikh Kabeke anasema hakuna tatizo, wanaswali, tunafunga ndoa, tunazika, tunamswalia Mtume. Tumejenga viwanda, na kwa ushahidi huo tunacho kiwanda kinachozalisha maji ya kunywa ya chupa, tunayo kwenye gari. Sio dereva kama yuko karibu alete maji tugawe meza kuu hapa. Yanaitwa Zahara Pure Water Drinking, tunayo hapo kwenye gari. Dereva kama unanisikia, lete maji hapa meza kuu. Katika hayo ndugu zangu, ndiyo mabadiliko. Na kusema kweli, mabadiliko shekhe hayaendi kiunyonge unyonge. Mabadiliko lazima tuminyane kidogo. Hata dini yetu haikuja kiunyonge unyonge, mtume wetu aliminyominywa kidogo. Mwisho, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama nursilu lmursalina illa mubashirina wa mundhirina faman amana wa aslaha fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Hatukufika hapa hivi hivi, tumefika hapa kuwaleteni ujumbe huu, ujumbe wa Mheshimiwa Mufti. Hatukufika hapa hivi hivi, tumefika kuwabashiria mambo mazuri. Sasa ni kwa yule atakayesikiliza na kuyachukua, wala hasiwe na hofu na hasiwe na wasiwasi. Wallahu waliyu tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sasa tunampa mkurugenzi.